Unawezaje kujua kwamba Mungu yuko karibu na wewe?
How do you know that God is on your side?
Unaweza kujua kwamba Mungu yuko upande wako?
Keep remembering where you are coming from.
Endelea kukumbuka ulikotokea.
You will know it is God who was with me.
Utajua kwamba ni Mungu alikuwa pamoja nami.
If he was with me, he is with me and he will be with me.
Kama alikuwa pamoja nami, yuko pamoja nami na atakuwa pamoja nami.
Kwa sababu hakuna namna Mungu akaanza kuwa na mtu akamshindia na akamwacha. Sio kawaida ya Mungu. Mungu huwa anamchagua mtu na kumshindia, huwa anatembea na yeye siku zote. You overcome many death
Umeshinda vifo vingi
without yourself knowing.
bila mwenyewe kujua.
You overcome many death without yourself knowing.
Umeshinda vifo vingi bila mwenyewe kujua.
Don't remove God
Usimuondoe Mungu kwa kusema hayuko pamoja nami.
by saying he's not with me. Don't remove God by saying
Usimuondoe Mungu kwa kusema
it is not with me.
hayuko pamoja nami.
Because of the challenge, because of the trial, because of rejection, don't remove God.
Kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya kukataliwa, usimuondoe Mungu.
Mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
What uplifted the face of David?
Nini kiliinua imani ya Daudi?
Eh? What uplifted the face of David?
Nini kiliinua imani ya Daudi?
Is it the preaching of the king?
Je, ni mahubiri ya mfalme?
History. The history
Historia
uplift the faith of King David.
iliinua imani ya Daudi.
At the time that he was not even a king.
Na kipindi ambacho hata hakuwa mfalme,
He used history to overcome the enemy.
alitumia historia kumshinda adui.
Fear is surrounding us.
Hofu inatuzunguka.
Fear is disturbing us because we don't use history.
Hofu inatusumbua kwa sababu hatuitumii historia.
Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
We don't use history. That's why fear
Hatutumii historia, ndio maana hofu
is disturbing us.
inatusumbua.
If we could use the history, like David, the way he did even before being a king,
Kama tungetumia historia kama vile Daudi alivyotumia hata kabla kuwa mfalme,
we could know the value of God.
tungejua thamani ya Mungu.
There is no way and nothing can make us to doubt God.
Hakuna kitu kinaweza kutufanya tuwe na mashaka na Mungu.
But most of us, it's very easy even to kuhangaika, kuhangaika, because we don't use the history.
Lakini tulio wengi, kwa sababu hatuitumii historia.
No one thing.
Fahamu jambo moja, wakati wote
All the time, Jesus, he loves you.
Yesu anakupenda.
I repeat again.
Narudia tena, fahamu jambo moja, wakati wote Yesu Kristo yuko pamoja na wewe.
No one thing. All the time, Jesus Christ is with you. That's why you don't need to die in your heart.
Ndio maana hauhitaji ufe ndani ya moyo wako.
Don't need to die.
Hauhitaji kufa.
You must be active. The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
David, he not use prayer
Daudi hakutumia maombi
to overcome the Goliath.
kumshinda Goliath.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamshinda. Ninamshinda na yeye. No.
Hapana.
He used history.
Alitumia historia.
Because the history uplifts the faith.
Kwa sababu historia yake ikainua imani yake.
Always our history uplifts the faith.
Wakati wote historia zetu zinainua imani zetu.
Sometimes we are praying because of fear.
Wakati mwingine tunaomba kwa sababu ya hofu.
Chaka, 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 chaka. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Toka, toka, toka. We don't use it. We just tuna basti tena wakati mwingine maombi tunaomba kidogo, lakini ikitokea chaka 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 chaka, una change kabisa, sauti ni kubwa, louder. Majirani walikuwa wasikii ukiombaga, lakini kwa sababu ya changamoto chaka kacha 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 kacha. Katika jina la Yesu Kristo nasema kabisa, naachilia damu ya Yesu, damu, damu. Something's wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Something's wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Fear.
Hofu.
Fear make you to bust.
Hofu inakufanya uwe na sauti ya juu.
Fear make you to bust.
Hofu inakufanya utoe sauti ya juu.
Afu unaamka unaangalia angalia huku na huku. Unatoka nje kidogo nyumba yako, unatoka nje kidogo nyumba yako, unaangalia angalia afu unashuka tena ndani. Ushazoea kufunga mlango na funguo, siku hizi ufungi na funguo. Kwamba kitokea chochote iwe rahisi kufungua tu kitasa na kutoka nje. Kisia. Kwamba ukitokea umefunga na funguo, likitokea na kutokea utafunguaje? Kwa hiyo unaingia ndani ufungi na mlango. Una make sure kama mlango wako haujafungwa, unafunga. Ndipo unalala. Ili kwamba anything that happen in the house iweze kuwa rahisi kufungua kitasa na kutoka nje. Most of us, why?
Tulio wengi kwa sababu gani?
Because we don't use history.
Kwa sababu hatutumii historia.
But David, he did not use prayer.
Lakini Daudi, hakutumia maombi.
He used history to uplift his faith.
Alitumia historia kuinua imani yake.
Kwa sababu hata maombi ukiomba, kama umeomba kwenye hofu, hayafanyi kazi. If you pray inside the fear,
Ukiomba ndani ya hofu,
the prayer cannot help.
hayo maombi hayawezi kukusaidia.
Praise God. If you pray inside the fear,
Mungu asifiwe. Ukiomba ndani ya hofu,
unashangaa sauti kali, lakini nothing happened. Because even devil knows huyu anayeomba hapa ni hofu. Huku unafanya tu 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 moyo. Because you pray inside what? The fear.
kwa sababu umeomba ukiwa na hofu,
Lakini ukiomba nje ya hofu, you will see the victory. Hata maombi yako yanakuwa yanaeleweka. Lakini kwenye imani, ukiomba nje ya imani, ukiomba nje ya imani na ukaomba ndani ya hofu, the same time,
muda huo huo,
naachilia moto na damu na damu na damu na damu na moto na moto na moto na moto nafukuza na nini katika jina la Yesu Kristo imeandikwa. Yaani unachanganya vitu hapo. Haieleweki, unatuma moto, unatuma damu, unafanya nini, haieleweki. Na upanga unaunganisha juu humo ndani. At the same time, vagrant prayer. Damu na moto, vinakuwaje damu na moto humo ndani? How? At the same time una attach vitu. Prayer lazima iwe na mtiririko. Kama ni damu, use blood. Kama ni fire, use fire. Sasa wewe naachilia damu na moto na moto na moto na damu na moto na moto na moto. Ueleweki damu na moto what? Which is specific you want God to operate?
nini kitu pekee unataka Mungu atumie kufanya?
Which specific you want God to use? Damu na moto, damu na moto vinachanganyika humo ndani. Na upanga unauchanganya na upanga. It's a vagrant prayer.
Ni maombi yasiyopangiliwa
Kwa shetani anasema amepaniki. Shetani anasema huyu amepaniki. Unashangaa ndo anakuja karibu namna hii. Na moto na damu na moto na moto katika jina la Yesu Kristo. Na moto na moto na moto imeandikwa na kwa moto kwa damu na nini? Moto wa Elia. Sasa ieleweki moto wa Elia, moto wa Roho Mtakatifu, vagrant. Inside the fear.
ndani ya hofu.
Yaani moto wa Elia unauchanganya, moto wa Roho Mtakatifu unauchanganya na damu ya Yesu Kristo at the same time.
Afu unakuwa ni kabibi tu kajani kachawi, kabibi tu unakachanganya vitu vyote hivi. Yaani wala sio jini, Wala sio jini, yaani kabibi tu unakachanganya vitu vyote hivi. Wala sio shetani. Biblia inasema walimshinda shetani kwa damu na kondoo. Kubwa lao lenyewe. Sasa wewe kabibi unakachanganya na damu ya Yesu Kristo, unakachanganya nini kabibi? Unachanganyia upanga, unamchanganyia moto wa Elia, unamchanganyia moto wa Roho Mtakatifu, unamchanganyia damu ya Yesu, vitu vyote vinne. Sasa Mungu yeye anasema sasa kitu gani mtoto wangu unataka? What? Vinagongana. Aende nani? Na ukiwa unaomba unaona kama hadi mwili unazidi kusimuka, unafungua mlango unatoka nje. Kwa sababu inabidi ujiongeze sasa. Inabidi ufungue mlango sasa utoke kwanza nje. Ili uweze kujiongeza. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
I assure you, God is with you.
Na kuhakikishia Mungu kwa pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu kwa pamoja na wewe.
In the time you are in, in the challenge you are in, God is with you.
Wakati uliopo, wakati ulioingia, Mungu yuko pamoja na wewe.
The place you are, God is with you.
Mahali ulipo, Mungu yuko pamoja na wewe.
In the challenge you are in, God is with you.
Kwenye changamoto uliyomo, Mungu yuko pamoja na wewe.
In the challenge and trouble you are in, I here to tell you God is with you.
Kwenye changamoto na matatizo uliyoingia, nipo hapa kuambia Mungu yuko na wewe.
God Almighty, the mighty God, the one who created you, is with you.
Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye uwezo aliyekuumba yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe.
Is with you. So you don't need to doubt God.
Usiwe na mashaka na Mungu, atakuonekania kama alivyokuonekania katika siku za nyuma.
He will see you through. Like the way he see you through in those days, He is with you.
Yuko na wewe.
This is the way of knowing that
Hii ndio njia ya kujua kwamba
God is with me.
Mungu yuko pamoja nami.
Remember where you are coming from.
Kumbuka ulikotoka.
Remember where you are coming
Kumbuka ulikotoka.
from. Very important.
Muhimu sana.
It will help you.
Itakusaidia.
Our future is very bright.
Hatima zetu ni angavu sana.
Where we are going is bright.
Tunakuelekea ni angavu.
We should not allow these small things
Tusiruhusu hivi vitu vidogo
to pull down our faith.
kushusha imani zetu.
Even if we are in pain, let us use our background
Hata kama tuko ndani ya maumivu, acha tutumie ule msingi wetu wa nyuma
to uplift our faith.
kuinua imani zetu.
Even if we are in trial,
Hata kama tuko ndani ya majaribu,
let us use our history
acha tutumie historia zetu kuinua imani zetu.
to uplift our faith. Because nothing we can overcome and there's no way we can see God out of faith.
Hakuna namna tunaweza kumuona Mungu nje ya imani.
No way.
Hakuna namna.
We don't know about tomorrow,
Hatuijui kesho,
but we know the truth about where we are coming from.
lakini tunajua vizuri kule tulikotoka.
We have the true story about where we are coming from.
Tuna historia ya kweli kwa habari ya kule tulikotoka.
Is it true?
Je, ni kweli?
Is it true?
Ni kweli?
You don't know about tomorrow.
Haujui kesho.
Yes.
Ndio.
You don't know.
Hujui.
But truly you have a true story about where you are coming from.
Lakini kweli una historia ya kweli kwa habari ulikotoka.
About where you are coming from, you know it.
Kwa habari ulikotoka, unajua.
You can tell someone, I want this.
Unaweza kumwambia mtu, nilipitia hiki.
I want this.
Nilipitia hiki.
Use your history to uplift your faith.
Tumia historia yako kuinua imani yako.
Use your history
Tumia historia yako
to uplift your confidence.
kuinua ujasiri wako.
Use your history.
Tumia historia yako.
You will see yourself
Utajiona mwenyewe
in every challenge,
katika kila changamoto
seeing the victory.
unauona ushindi.
Why?
Kwa nini?
To overcome the challenge, it takes you to have a strong faith.
Kushinda changamoto na kuchukua kuwa na imani iliyo imara.
And how can you have a faith?
Na unawezaje kuwa na imani?
Imara.
If you forget where you are coming from, because God has teach us today
Kama umesahau ulikotoka, kwa sababu Mungu ametufundisha leo
that David, he used the history to uplift his faith.
kwamba Daudi alitumia historia kuinua imani yake.
He used his history to uplift his confidence.
Alitumia historia yake kuinua ujasiri wake.
Nothing we are going through for no reason.
Hakuna chochote tunapitia bila sababu.
Nothing we went through for no reason.
Hakuna chochote tulichopitia bila sababu.
Everything that we are going through,
Kila tulichopitia
there is a reason.
kuna sababu.
But in every reason,
Lakini katika kila sababu, katika kila majira,
in every season, God is great.
Mungu ni mkuu.
In every season and every reason,
Katika kila majira, katika kila sababu,
God is great.
Mungu ni mkuu na kamwe hawezi kubadilika.
And he will never change. Your history
Historia yako
will uplift your faith.
itainua imani yako.
Your history will uplift your confidence.
Historia yako itainua ujasiri wako.
Will make you to have a strong confidence.
Itakufanya uwe na ujasiri ulio imara.
Where you are going, you don't know.
Unakoelekea haujui.
It takes you to have faith today.
Inakuchukua kuwa na imani leo.
It takes you to have a confidence today.
Inakuchukua kuwa na ujasiri leo.
Because we don't know we are going to faith or to meet with what in
Kwa sababu hatujui tunaenda kukutana na kitu gani huko mbele.
We don't know.
Hatujui.
We know about today we are in the church.
Najua leo tuko kanisani.
We know tomorrow we are going to meet with.
Hatujui kesho tunaenda kukutana na kitu gani.
You may meet with something that can kill your faith.
Unaweza kukutana na kitu ambacho kinaenda kuua imani yako.
You may meet with something that can chase you out from the church.
Unaweza kukutana na kitu ambacho kinaweza kufukuza kanisani.
You may meet with something that can remove from Christ.
Unaweza kukutana na kitu ambacho kinaweza kuondoa kwa Kristo.
You may meet with something that can make you to live even in Christ.
Unaweza kukutana na kitu ambacho kinaweza kufanya umwache hata Kristo.
But we know where we are coming from.
Lakini tunajua tulikotoka.
Our history carry the truth of God.
Historia zetu zimebeba kweli ya Mungu.
I said our history carry the truth of God.
Nimesema historia zetu zimebeba kweli ya Mungu.
Our history carry the truth that God is with us.
Historia zetu zimebeba kweli kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
Our history can give us assurance
Historia zetu zinaweza kutupa uhakika
about God.
kwa habari ya Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
A best preacher, the one who can tell God is with you,
Mhubiri mzuri ambaye anaweza kuambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ni historia yako.
is your history. Is the best preacher.
Huyo ndo mhubiri mzuri.
He can tell you
Anaweza kukwambia
that God is with you.
kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
He can make you to live without doubting God.
Anaweza kufanya uishi bila kuwa na mashaka na Mungu.
How many things you went, how many you went through in your life, sir?
Mambo mangapi ambayo umepitia kwenye maisha yako?
Many things.
Many things.
Yeah.
Who helps you?
Nani alikusaidia?
God.
Eh?
God himself.
Are you going to doubt God in your life?
Je, utakuwa na mashaka na Mungu kwenye maisha yako?
No.
Said no.
Nasema hapana.
Path a lot of things.
Nimepitia vitu vingi.
I have faith with God.
I have faith with God
Sema nina imani na Mungu
because I went through a lot of things.
kwa sababu nimepitia mambo mengi sana.
The sir you are seeing here,
Baba unayemwona hapa,
when the day he came here,
siku alipokuja hapa
they carry him.
walimbeba.
Hospitali imeshindikana. They carry him.
Walimbeba.
Is it true?
Je, ni kweli?
It is true.
It is true.
Yeah.
You lose even hope.
Yeah.
Ulipoteza hata tumaini.
Ni kweli mama, eh?
Ni kweli dada.
Alipoteza tumaini kabisa.
Ndiyo.
Lakini leo
Leo yuko mzima.
I have faith with God.
Ana imani na Mungu.
Lose even hope.
Alipoteza hata tumaini.
Sasa for what I went through,
Sema kwa kile ambacho nimepitia
and God, he helps me.
na Mungu akanisaidia, nawezaje kuwa na mashaka na Mungu?
How can I doubt God now? I have faith in God.
Nina imani kwa Mungu.
I faced a lot.
Nimepitia mengi.
I cannot doubt God.
Siwezi kuwa na mashaka na Mungu.
And I have faith with God.
Na nina imani na Mungu.
Praise hallelujah. I cannot doubt God.
Mungu asifiwe. Siwezi kuwa na mashaka na Mungu.
And I have faith in God.
Na nina imani kwa Mungu.
So now anything can come in my journey.
Kwa hiyo chochote kinaweza kuja kwenye safari yangu.
No more fear.
Hakuna hofu tena.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, hallelujah.
What you are going through,
unachopitia,
you will overcome
utakishinda
through remembering where you are coming from.
Kupitia kukumbuka ulikotoka.
Most of Christians, we know more the history about devil
Wakristo walio wengi, wanajua sana historia kwa habari ya shetani na wachawi,
and the witchcraft, not about God.
Sio kwa habari ya Mungu.
It's a danger.
Ni hatari.
That's why we are looking for things,
ndio maana tunaangalia vitu,
the thing that cannot help us,
vitu ambavyo haviwezi kutusaidia,
temporary things,
vitu vya muda tu.
Haimaanishi kwamba ukiponywa leo hauwezi kuumwa tena. Is it true?
Je, ni kweli?
Ukiombewa ukiponywa hauwezi kuumwa tena?
Unaweza ukaumwa tena.
Unaweza kuumwa tena.
Ndiyo.
Kwa nini? Ukiombewa ukapona hauwezi kuumwa tena kwenye maisha yako.
Naumwa tu baba. Kwa sababu kila wakati kwenye majaribu.
Every day you are in trial.
Kila wakati tuko kwenye majaribu.
And through different trial,
na kupitia majaribu ya aina mbalimbali,
God is showing himself.
Mungu anajionyesha mwenyewe
Still is with us.
Kwamba bado yuko pamoja nasi.
Through what? Going trial.
Kupitia nini? Kupitia majaribu.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.